Kinachokamata waharibifu, kinachofunga waharibifu, ili nchi iweze kunyooka. Hatuwezi kuleana kila siku. Na serikali hii mnisikie, tunataka serikali ya Mama Samia itoe shedo ya ripoti ya CAG. Wamewajibishwa watu wangapi katika miaka hii mitano? Wamefungwa wangapi? Na kuna kesi ngapi ambazo zimetokana na ripoti ya CAG? Tunataka hiyo shedo. Sasa huyu mbunge mkimchagua anakuwa ni miongoni mwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yake ya kwanza tunayompa ni kwenda kushughulikia ufisadi.
Unasikia?
Na kazi ya kwanza tunamwambia nenda kahoji ripoti za CAG, majibu yake mbona hatuyaoni? Ndugu zangu wa Kwahani, nataka nimlete mgombea ili aje azungumze ni nini atawafanyia endapo atafanikiwa kuwa mbunge wa jimbo hili. Lakini kabla sijamleta, naomba nitoe ujumbe huu kwa wale wenzetu ambao hawajashiriki uchaguzi. Vita haikimbiwi. Vita haikimbiwi. Huwezi kufanya siasa ukategemea kupewa tu, umekaa kwenye chama chako, e bana doye ubunge huo, e bana doye urais huo, haitokei ng'o. Njoni uwanjani tupambane, makosa tutayaona kwenye game. Nyie si mnajua Simba ilivyoboronga mwaka huu, alivyokuja Juma Mgunda akashinda mechi zote, katoa draw moja. Kwa nini? Anapambana kwenye gemu, anaona kasoro zilizopo. Nyinyi kama mtakimbia uchaguzi, tuambieni sasa hayo madai yenu mnayodai, na hii hoja muisikie ndugu zangu wa Kwahani, hiyo hoja mnayodai kwamba mnataka mabadiliko, tume ijiuzulu iundwe nyingine, ikijiuzulu uchaguzi tungefanyaje wa leo? Mambo mengine yanatumia logic kidogo tu. Tume ikishavunjwa huu uchaguzi tungekuwaje? Tungekuwapo kwenye uchaguzi? Sasa tunauliza swali kwa wenzetu ambao hawakuingia kwenye uchaguzi. Je, kama jamaa watakaza mpaka 2025 mtatuachia majimbo? Watatuachia mzigo.
Unasikia?
Sisi chama chetu katika sera zake ADC haitasusia uchaguzi wa aina yoyote utakaoitishwa ndani ya nchi yetu. Tunakwenda kupambania kombe tukiwa uwanjani, hatupambanii kombe tukiwa nje ya uwanja. Huo ndio msimamo wa chama, wala sio wa Doyo. Kwa hiyo anayewauliza kwa nini mmeingia kwenye uchaguzi, mwambie sisi tunapambania kombe uwanjani, sio nje ya uwanja.